Mama amepata ugonjwa wa ghafla. Mama kadri sekunde zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo hali yake inazidi kuwa mbaya, lakini kwa bahati nzuri binti yake alikuwepo nyumbani. Binti akamuharakisha haraka haraka mama yake hospitali. Huyu binti anaitwa Duro. Duro akiwa hospitali akapewa mrejesho wa afya ya mama yake. Mama yake ana vimelea kwenye mapafu yake, hali ambayo imepelekea mpaka mama yake ashindwe kupumua vizuri. Kupona inawezekana kwa asilimia nyingi tu, lakini ukiambiwa gharama utawezana? Kumlaza siku moja ni 550,000. Dawa ya kuondolea vimelea hivyo ni 150,000 kwa dozi ya siku moja. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwa siku ni 700,000 na kwa wiki sio chini ya milioni 5. Kwa makadirio huenda mgonjwa atakaa hospitalini kwa wiki 3. Duro atahitajika aicheue milioni 15. Duro hiyo hela hana kabisa. Akamuomba daktari ajaribu kumsaidia, lakini msaada pekee anauweza kutoa daktari huyu ni kumruhusu Duro afanye malipo kwa awamu. Kwanza akailete milioni 5 ndipo matibabu ya mama yaanze. Akiwa na shoga yake, Duro akamwambia shoga yake, mbona kama mama anataka nifie mikononi mwake, hiyo milioni 15 hawezi kuipata. Duro akachekecha kama kuna ndugu yoyote anayeweza kumsaidia hiyo hela. Hapana, hayupo. Ndipo likaja wazo la kumtafuta mtu ambaye anaweza kumsaidia. Akamuomba shoga yake amwangalizie mama yake, acha akaitafute hiyo hela. Duro akafika hadi kwenye jumba zuri la kifahari na wa kwanza kukutana naye akawa mlinzi. Duro akasema amekuja kukutana na Yusuf. Mlinzi akauliza, wewe ni nani na una shida gani na Yusuf? Duro akajitambulisha kama dada wa Yusuf. Yusuf mwenyewe ndiyo huyu hapa. Yusuf akashangaa baada ya miaka yote hii kupita, huyu mwanamke amekuja kutafuta nini kwake? Ndipo Duro akafunguka shida zake. Yusuf anadai hana cha kumsaidia, labda apige magoti kwa masaa 3, huenda ndipo ataanza kumfikiria. Kweli Duro kwa kuwa ana shida akapiga goti. Baada ya lisaa kupita, Yusuf akaona kweli Duro yupo serious, akaingia chumbani na kuanza kujifikiria amsaidie au ampuuzie tu. Yusuf akakumbuka aliyowahi kufanyiwa na familia ya Duro. Yusuf alikuwa mtoto wa mfanyakazi za ndani wa familia ya kina Duro. Siku moja mama Duro alikuja na kumkuta Yusuf anacheza. Mama Duro wa kwanza kwanza naye akawa ni mama Yusuf. Akamkanya ni kwa nini ameshindwa kumfundisha mbwa wake kutocheza kwenye nyumba yake. Yusuf akagoma kuitwa mbwa kwa kuwa mama Yusuf analinda kibarua chake, akakubali yeye na mtoto wake ni mbwa. Siku nyingine baba Yusuf ambaye alikuwa ni dereva wa baba Duro akakamatwa na polisi alipokuwa ameenda kununua mafuta ya gari ya baba Duro. Polisi wakapita naye wakiamini kuwa huyu atakuwa ni mwizi. Hivyo mama Yusuf na Yusuf wakaja kuomba msaada kwa mama Duro ambaye mume wake ndiye aliyemtuma hayo mafuta, lakini wakafukuzwa kama mbwa. Baada ya siku 2 kupita, baba Yusuf akafa akiwa jela kwa kupigwa risasi. Haya yote Yusuf akayakumbuka vizuri, akaona acha amsaidie Duro. Alipofika ndani, Yusuf akamwambia Duro kuwa amekubali kumsaidia. Pia biashara yake ni ya kuuza madawa ya kulevya. Ili Duro apewe msaada anaotaka kwa ajili ya mama yake, inabidi atumike kama Yusuf anavyohitaji, na Yusuf anataka Duro awe mwanamke wake. Yusuf akamtaka Duro aandike barua kama anaenda kuomba kazi kisha ailete. Duro aliporudi nyumbani akaiandika barua ya kuomba kazi yahusu kuomba kazi ya kuwa mwanamke wa Yusuf, na barua ikafikishwa kwa Yusuf. Yusuf ni mtu aliyenyooka, akampa mkataba kabisa Duro ili asaini kama wamekubaliana. Duro akamwaga wino, huku hali ya mama bado haijakaa sawa, lakini kwa kuwa tayari imeshatumwa milioni 5, dokta akamwambia Duro asijali, mama yake atakuwa sawa. Yusuf yupo na vijana wake walinzi wawili pamoja na pisi mbili. Huyu ni Suzi na huyu ni Jeni. Yusuf akamwambia Jeni na Suzi kuanzia muda wowote kuna mgeni wake atakuja na watakuwa wakiishi naye, hivyo anataka Suzi na Jeni waishi na huyo mgeni vizuri. Yusuf akiwa peke yake anaonekana kama mtu mwenye mawazo, kiti hakikaliki, na muda wote huo Jeni alikuwa akimwangalia Yusuf. Jeni akaja kumshirikisha Suzi, kwa nini tangia waambiwe kuna huyo dada mgeni anakuja, Yusuf hana raha kabisa. Jeni anaamini huenda Yusuf atakuwa anampenda huyo mdada. Jeni anampenda Yusuf, lakini sio kwa Suzi, yeye anachokihitaji ni pesa tu. Rasmi leo Duro akaja kwa Yusuf kwa ajili ya kuanza kuishi na Yusuf kama walivyokubaliana kwenye mkataba. Yusuf akamshangaa Duro kwa jinsi alivyovaavaa, akamuuliza, hizi ndio nguo nzuri ulizonazo kwenye kabati lako? Yote haya anamwambia Duro ili mradi amdhalilishe tu. Yusuf akawaita mademu wote waje wajitambulishe kwa Duro.
Basi mademu akasogea na kujitambulisha kwa Duro, naye Duro akajitambulisha kwa hawa mademu. Jeni akamuuliza Yusuf, je, Duro atakuwa wanalala naye chumba kimoja? Yusuf akasema hapana, katika wanawake wote Duro pekee ndiye atakayekuwa na chumba cha pekee yake. Yusuf akamleta Duro mpaka kwenye iko chumba chake, akamtaka apumzike kwanza, akiamka aje sebleni ili ampangie kazi. Wakati Yusuf anatoka, Jeni naye akaingia chumbani. Kilichomleta ni shari tu, akampiga mkwara Duro. Kuambiwa atakuwa na chumba cha peke yake haimaanishi kuwa yeye ni special sana. Yusuf akashuka mpaka walipo akina Jeni na Duro na kuwakuta wanagombana. Yusuf kabla hajasikia sababu ya ugomvi akamwambia Duro akabadilisha nguo zake kwa maana hajazipenda, halafu amevaa kama ni mama kwa wenzie. Duro akaenda chumbani na kujikoki na kweli akapendeza. Yusuf akamwangalia Duro juu mpaka chini mpaka akamtamani. Lakini cha kushangaza, Yusuf akampangia Duro kazi ya kupiga deki, kupika na kufanya usafi wote wa ndani. Duro akashangaa, kuniambia kote nikapendeze, kumbe ni kwa ajili ya kupiga deki, na hawa mademu wengine watakuwa wanafanya kazi gani? Yusuf akasema hawa mademu wanafanya kazi kubwa kuliko yako. Duro akarudi chumbani na kuanza kulia. Leo asubuhi wakina Suzi wamekula na kuviacha vyombo vyao vichafu ili Duro aje avioshe. Duro akapanik na kutaka kuwafuata, lakini akajipa moyo, acha avioshe tu. Duro taratibu akaviosha vyombo vichafu vyote ili hali hakuna hata kimoja alichokitumia. Baada ya kumaliza kuosha vyombo na kupika, Duro akajipakulia chakula na juice ili ale, lakini akiwa anataka kula, Jeni akaja. Jeni anachokitaka ni waandaliwe chakula, yani Duro awapikie na awaandalie chakula. Duro akaona hii haiwezekani. Jeni mtakashari akachukua chakula cha Duro na kukitupa. Wakiwa mezani wanakula, Suzi akala kidogo tu na kukiacha chakula kingi sana kwenye sahani yake. Duro akashangaa, imekuwaje Suzi ameweka chakula kingi na hajakimaliza? Yusuf baba yako ndiyo kwanza akamwambia Duro afanye shasha atoe vyombo mezani. Baadaye Duro akamfuata Yusuf chumbani kwake, akamuuliza amemleta kwenye nyumba yake ili amdhalilishe au? Yusuf akamwambia Duro ashukuru sana ajamtumia mtaani akauze madawa, polisi wangeshamkamata. Pili, hata akisema awe demu wake bado siyo type yake, hivyo akubali tu kudhalilika. Leo Duro yupo anafanya usafi chumbani kwa Yusuf, akafuta vumbi kila sehemu ya chumba cha Yusuf, lakini akiwa kwenye moja ya drawer za Yusuf akakutana na dawa za usingizi, ndipo akajua kuwa Yusuf huwa ana shida ya kutopata usingizi. Kwa kujua hilo, Duro akachemsha maziwa na akakorogea na asali, akamletea Yusuf. Duro akampa Yusuf na akamweleza kabisa hii ni dawa ya usingizi, na alipokosea Duro ni kusema hii dawa waliitumia hata kwa mama yake kipindi alipokuwa na shida ya kupata usingizi. Yusuf kusikia jina la mama Duro akamwaga maziwa yenyewe. Yote hii ni hasira kwa yote aliyofanyiwa na mama Duro. Usiku usingizi hauji kabisa kwa Yusuf. Yusuf akajitahidi kuutafuta lakini wapi. Ndipo akamtuma Jeni maziwa amchanganyie na asali kama vile alivyoletewa na Duro mchana, akavikataa, na kweli alipokunywa Yusuf akalala sana. Duro alipokuja kufanya usafi akakuta glasi ya maziwa, ndipo akajua huyu mtu alifuata ushauri wangu niliyompa. Leo kuna mama kaja hana ada ya shule kwa ajili ya mtoto wake na amekuja kumuomba Yusuf, na huu ni utaratibu wake, huwa anasaidia sana watu wenye uhitaji. Mama akaomba asaidiwe ada ya mwaka mmoja tu kwa ajili ya mtoto wake, lakini Yusuf hana baya, akamlipia mtoto ada ya miaka 5 kabisa. Duro yupo zake pembeni anaangalia mchezo wote huu, ndipo akajua roho mbaya anaofanyiwa yeye ni kwa ajili tu ya chuki alionayo Yusuf kwa mama Duro, lakini mchizi ni mtu sana. Duro akiwa yupo na Suzi, Duro akalia sana kwa kinachoendelea kwenye maisha yake. Hali ya mama yake bado ni mbaya. Mama alikopaga na huyo aliyemkopeshaga mama anapiga simu kila muda akitaka hela yake. Imefika hatua ambayo anaamini anaishi ili alipe madeni ya wazazi wake. Maneno yote haya akiwa anayamaliza Duro, kumbe Yusuf alikuwa akimsikiliza pembeni. Yusuf akiwa peke yake akawaza na kuwazua. Kwanza hana amani kabisa tangia Duro aingie kwenye hii nyumba. Kila akimwona Duro amekuwa ana hasira tu, kitu ambacho sio sawa. Duro hakuwahi kumkosea chochote, bali ni mama Duro ndiye aliyemkosea. Yusuf akaona ni sahihi kumruhusu Duro aondoke zake. Leo Duro kama kawaida yake akapiga kazi zake vizuri tu, lakini baada ya kumaliza kazi zake akataka ende chumbani kwake, lakini cha kushangaza mlango umefungwa. Duro akajitahidi sana kufungua mlango, lakini wapi. Wa kwanza kuja akilini mwake akajua kabisa hii ni michezo ya Jeni. Jeni alipoulizwa anajifanya hajui. Akaja kwa Yusuf. Yusuf alipoulizwa naye anajifanya hajui. Sasa Na inabidi aoge ndiyo ale. Wakiwa wapo mezani wanakula, ghafla Duro akaja mezani, lakini akiwa amevaa nguo ya Yusuf. Kila mtu akashangaa, imekuwaje kwaje mpaka Duro anavaa nguo ya Yusuf? Dada yako Jeni cha wivu akamtegea Duro akiwa anataka kukaa, akavuta kiti ili mwenzie adondoke. Na haya yote yakiwa yanatokea, Yusuf anashuhudia na hatoi neno lolote. Leo ni siku ya biashara. Yusuf akawaita vijana wake wote na kuwapa taarifa kuwa leo biashara ya madawa itafanyika hapa hapa nyumbani. Suzi akashangaa, imekuwaje mpaka inafanyika nyumbani wakati walishakubaliana biashara zote zifanyike mbali na nyumbani? Lakini Jeni anasema alichosema bosi ni amri na sio ombi, kwa hiyo ni lazima sharti lifuatwe. Yusuf akampa taarifa Duro anataka aondoke. Huyo Duro mwenyewe aliyopewa taarifa za kuondoka hataki, anasema ataondoka mpaka atakapomaliza deni lake, na makubaliano ya mkataba wake ni kukaa kwa Yusuf mpaka mama yake atakapopona. Kama ana shida sana ya hela, Yusuf akampa kibegi chenye hela ya kutosha kwa ajili ya matibabu ya mama yake, lakini bado Duro hataki kuondoka. Yusuf akamwambia Duro aondoke kwa sababu leo anatarajia wageni kwa ajili ya biashara yake ya madawa ya kulevya. Je, yupo tayari kuhusika kwenye hiyo biashara? Lakini bado Duro akatia mkazo, haondoki na hakuna biashara yoyote haramu itakayofanyika kwenye hii nyumba. Na kweli Yusuf akampigia Suzi ajiandae watoke, biashara haitofanyika tena kwenye hii nyumba. Suzi akaja kumpa taarifa hii Jeni, lakini cha ajabu Jeni akakwazika sana, imekuwaje mpaka wamebadili sehemu? Wakiwa wanatoka, Jeni akampigia mtu na kumwambia kuwa wamebadili location, kwa hiyo wasije tena nyumbani. Na wakati Jeni akiwa anafanya mawasiliano hayo, Duro alikuwa akimsikia. Duro akajipa imani, miaka yote Jeni aliyoishi na Yusuf hawezi kuwa msaliti. Kwa hiyo Duro akapotezea. Baada ya kukamilisha dili salama, Yusuf akamwita Duro ajiandae, leo ni zamu yake kuliwa. Duro akashtuka kidogo, lakini huku dada yako Jeni roho inamuuma kweli. Mida ya usiku mkali, Duro akaja chumbani kwa Yusuf. Duro alipofika kitandani hakutaka story, akajifunika kama kuanza aanze Yusuf, lakini Yusuf naye akajikaza akatafuta usingizi, lakini hata usingizi wenyewe hauji. Duro akaamka na kumfanya masaji Yusuf mpaka Yusuf akapitiwa na usingizi. Kesho yake asubuhi, Yusuf akaja jikoni na kuwakuta Jeni na Duro, lakini Yusuf akampita Jeni na kwenda kwa Duro na kumshukuru sana kwa kufanya alale usiku, kisha akampa busu zito, huku Jeni roho inamuuma. Baada ya hapo, Jeni akaenda kukutana na polisi, akatoa taarifa kuwa leo Yusuf anakwenda bandarini kuchukua mzigo mpya wa madawa ya kulevya. Kumbe yale machale yaliyokuwa yanamcheza Duro ni sahihi, Jeni ni snitch, Jeni ni mchomaji. Baadaye Yusuf akaja na kibegi chake cha madawa, wa kwanza kumpokea akawa ni Jeni. Yusuf na kibegi chake akaenda chumbani. Wakati Duro akiwa na Jeni, ghafla simu ya Duro ikaita na taarifa ni kuwa mama yake ameshazinduka. Duro akafanya haraka haraka awai hospitali. Baada ya muda mfupi kupita, Yusuf akaja sebleni na kumuulizia Duro, lakini kila mtu ajui ni wapi Duro alipoelekea. Ghafla hodi ikapigwa, ni polisi wamekuja kufanya msako. Wamepewa taarifa kwenye hii nyumba kuna madawa ya kulevya. Polisi wakatafuta kila kona ya hii nyumba na wasikute hata harufu ya madawa ya kulevya. Jeni mchomaji akashangaa, imekuwaje mtu kaingia na begi dakika 10 tu zilizopita na begi halionekani. Baadaye askari akakutana na Jeni na kulalamika kwa nini amewapa taarifa za uongo, lakini Jeni akajitetea, taarifa alizozitoa ni za ukweli. Hata yeye anashangaa imekuwaje mpaka hayo madawa ya kulevya hayaonekani. Askari akamwambia Jeni kuanzia sasa ni mwanzo na mwisho kushirikiana naye. Duro alipofika hospitali akiwa na furaha ya kumuona mama yake ameamka tena, akampa taarifa mama yake kuwa matibabu haya yamelipiwa na Yusuf, hivyo wanapasa wamshukuru sana Yusuf. Mama anasema hatakuja kumshukuru mbwa anaitwa Yusuf, aliyemsaidia ni Yesu Kristo. He, makubwa. Baadaye Duro akaja kwa Yusuf na kumrudishia kibegi chake chenye madawa. Yusuf hakuamini ilikuwaje kuwaje mpaka akajua leo polisi watakuja. Duro akamwelezea Yusuf leo alipopigiwa simu kuwa mama yake amezinduka, akawahi haraka haraka kutoka nje ili aende hospitali, lakini alipofika nje akakumbuka amesahau nauli. Alipoingia ndani akamkuta Jeni anaongea na askari, hivyo Duro akanyata taratibu mpaka chumbani kwa Yusuf na kulichukua hilo begi. Mpaka hapo Yusuf akajua adui yake nambari 1 ni Jeni. Kisha Duro akamshukuru sana Yusuf kwa kumsaidia mpaka mama yake amepona, hivyo kwa makubaliano ya mkataba wao inabidi aondoke. Baada ya siku kadhaa kupita, Yusuf akawaita watu wote Na akaanza kumkumbusha mmoja mmoja alipomtoa. Akaanza na Suzi. Alimkuta anatumikishwa na bosi wake na alikuwa mtumwa wa bosi wake. Hawa walinzi walikuwa wanarandaranda tu mtaani, na Jeni alimkuta jela, akamtolea dhamana na akamtoa. Baada ya hapo, Yusuf akaonyesha ni nani aliyetaka kuwachoma mpaka wakamatwe na polisi. Kwa kuwa ndani kuna kamera kila kona, ndipo wakajua Jeni ni snitch. Yusuf akaagiza walinzi wamchukue Jeni akachezee kipondo kisha wamlete. Baada ya kuchezea kipondo kizito, Yusuf akawaambia watu wote kuwa kuanzia sasa kila mmoja atachukua njia yake. Ameacha kufanya biashara haramu ya madawa ya kulevya na wasiwe na hofu. Kila mtu ameingiziwa mtaji wa milioni 30 kama kianzia kwenye benki yake, ila kwa Jeni hatopata hata mia. Acha mitaa imnyooshe. Huku Mama Duro anajimaliza kwa shoga yake Duro, bado anaongelea mabaya juu ya familia ya Yusuf. Duro kusikia hivyo akamtaka mama yake akome na akomae. Huyo anayemsemea kwa mabaya ndiyo aliyemtolea hela na kuokoa maisha yake. Sio familia ya Yusuf wabaya, bali ni Mama Duro ndiye mbaya, kwa maana yeye anajiona msafi, ni malaika na asiye na dhambi, wakati yeye ni mdhambi nambari moja. Kisha Duro akasusa kukaa na mama yake. Sasa mama ajiangalie mwenyewe. Duro akaja hadi kwa Yusuf na kumwomba radhi tena kwa niaba ya familia yake. Yusuf alishawasamehe. Yusuf akamwambia Duro kuanzia sasa yeye ni mtu mpya, ameacha biashara ya madawa ya kulevya na anataka aanzishe familia na Duro. Duro akakubali. Baada ya dunia kumnyoosha Mama Duro, mama akaja kwa Yusuf na kupiga goti, akaomba radhi kwa matatizo yote aliyosababisha kwa Yusuf na familia yake. Yusuf akamsamehe. Duro akamwambia mama yake kuanzia sasa atambue kuwa Yusuf ni mkwe wake. Mama Duro akiwa kwenye sura ya kutia huruma akakubali. Kama tunavyosema, mwisho wa ubaya ni aibu, na usije ukamkatia mtu tamaa hata siku moja. Na kufika hapo tunatia nukta kwenye kazi yetu iitwayo Back in Time, yani kipindi cha nyuma. Tafadhali sana usiache kupita bila kusubscribe, share na comment. Asante sana, urakoze.
Evvy Movies.